Magharibi, kaunti ya Kitui zimelaumu wazazi wa jamii hiyo kwa matokeo duni shuleni. Wakuu wa shule hizo wanasema wazazi hao hawapei kipaumbele masomo ya watoto wao, haswa wazazi wa kiume. Wamesema kuwa wazazi wengi wameingia katika mihadarati na muguka, wakiachia akina mama kuendeleza boma zao wenyewe. Mwalimu mkuu katika shule ya sekondari ya Kilindilo, Bi Kioko, alisema kuwa hali hii imesababisha wasichana wengi kupata mimba za utotoni wakiwa shuleni. Washikadau wa wazazi walikutana kujadili njia mwafaka ya kuendeleza masomo kwenye shule hizo.
Kuna shida ya wazazi kuwa hawajakuwa sensitized vizuri kusupport education katika hali ya juu, wanaweka watoto nyumbani mpaka hata machiefs wanaenda kuwatafuta na kuwatuma shuleni, na pia imechangia sana katika pregnancies, wasichana kuwa na mimba wakiwa shuleni.
Wazazi ambao wamekuwa saa hii ni wale ambao ni wazazi wachanga ambao walisomea hapa, wengine hawadhamini masomo vile inavyokuwa inavyostahili, kwa vile unapata wazazi wa kike ndio wanahudhuria mikutano ya shule na ndio sana sana wanashughulika na watoto shuleni. Tukiangalia upande wa wanaume, actually wameathirika sana na hii madawa ya kulevya, pombe, tuseme miguka, imewaathiri wanaume wazazi sana.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya West Pokot.